Mtazamaji wa ITV, tunazungumza na Bwana Emmanuel Luvanga ambaye ni fundi wa magari. Amebuni kitanda maalum kwa ajili ya wagonjwa. Hebu tumsikilize sababu za yeye kubuni kitanda hiki ambacho kinaweza kutumika hospitali. Hebu tueleze sababu zilizokufanya wewe utengeneze hiki kitanda wakati wewe ni fundi wa magari.
Sababu zilizopelekea mimi kutengeneza kitanda kubwa kabisa ni kutafuta ajira. Kama mimi kijana, ajira ambayo itakayoniwezesha kuwa busy muda wote. Na lilikuja wazo la kitanda sababu nilishawahi kuumwa. Nikaenda hospitali, nilikuwa niko serious sana, kwa hiyo nilikuwa nahitaji uangalizi wa madaktari, wakanilaza kwa siku 3. Kwa hiyo walikuwa wamenilaza kwa siku 3 kwa gharama ambazo mimi nimezitumia pale hospitali na kwa uhitaji wa vitanda ambao nilikuwa nimeshauona pale, sababu kuna wengine ambao walikuwepo pale hospitali walikosa vitanda, ila mimi kwa bahati tu nilipata kitanda. Kwa hiyo sasa nikaona ili ni swala kubwa sana, kwa nini watu wakose vitanda hospitali? Na mimi kama fundi ndo nikapata fursa hapo kwamba hichi kitanda mimi mbona naweza kukitengeneza. Ila bahati mbaya ambacho nimekikuta pale nilichopewa mimi kwa ajili ya matumizi siku ile kilikuwa cha umeme. Nikaona mimi nikaenda mbali zaidi kwamba okay, hichi kitanda mimi nikitengeneza kwa mazingira ya kawaida ya Mtanzania ninayemlenga mimi hasa mwenye uhitaji mkubwa pengine kuliko mimi hapa wa vijijini, umeona wakina mama hasa kule kuna sasa hivi kuna mambo ya majanga mafuriko kule, umeme unakatika mara nyingi. Sasa hichi kitatumikaje? Nitengeneze mimi cha kwangu peke yangu, ndio nikaonyesha utofauti wangu, mimi nikatengeneza cha manyo. Kinafanya kazi kama kile cha umeme lakini chenyewe cha manyo.
Hebu tueleze gharama ulizotumia kutengeneza kitanda kile na ulianza lini kutengeneza hicho kitanda?
Kitanda nilianza Novemba 2, 2019, Mungu akajalia nikamaliza Januari 2, 2020. Nilitumia muda mwingi sana kwa sababu ya uchumi wangu mimi kama fundi, maisha yangu ya kawaida sana. Napata 20,000 naenda kwenye kile kitanda naongeza kitu kidogo tena napata 10,000, hivyo hivyo mpaka kikamilika. Lakini nimetumia miezi miwili tu kutumia tafiti zangu mpaka kikafika pale kilipo na kimeisha kabisa.
Ulitumia kiasi gani fedha?
Fedha nilizotumia pale ni 1,400,000.
Sasa wewe unafikiri kitanda hiki kweli kitaweza kusaidia kwenye hospitali nyingine?
Na imani kinaweza kusaidia kwa sababu kwa jinsi kitanda ambacho nimekutana nacho mimi hospitali na hichi nilichokitengeneza matumizi yake ni yale yale. Kwa hiyo nilichokilenga kile ambacho kwa kinatumika pale wakati mimi naumwa na hichi nilichokitengeneza ni vile vile. Kwa hiyo mimi nimeangalia changamoto ambayo nilikutana naye pale na hii namna ambavyo kinatakiwa kifanye nikafanya vile vile.
Na una vipimo ulipata wapi vipimo au ulishirikiana na mtu yoyote kukusaidia kuweza kukitengeneza kiasi na michoro pia?
Hapana, kuhusu vipimo mimi ni fundi, nimesoma Vocation and Training Center ambaye kwa fani ya fit and turner, welding and fabrication. Kwa hiyo kile kitendo tu cha kukilalia kile kitanda, yani nikawa nakadiria mwenyewe kwamba okay, sasa upana uweje, urefu uweje, sasa kuna watu wengine warefu zaidi. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo mimi nimekutana nacho kile kitanda nikafanya vile vile kama kilivyo, ingawa sijakithibitisha kile kwa kupima, sababu kuna wauguzi huwezi kusema sasa hivi naenda pale sina uwezo tena kwa kukifikia kile na kukipima. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo mimi nilikutana nacho nikaamini kabisa kwamba hapa ndo kinakizi urefu, upana, na naamini kiko vile vile. Ila kwa kuthibitisha zaidi ningeomba watu wa wizara kama wanaweza kunifikia ili tuweze kufanya measuring zile ambazo zinazotakiwa pale kwenye kile kitanda cha hospitali chenyewe na hichi hapa ambacho mimi nimekifanya, tuone je ni sawa. Kama sio sawa basi tuangalie namna ya kuweza kukitengeneza kiwe sawa na hicho cha hospitali, ajira iendelee. Na kubwa kabisa, lengo langu kubwa kwamba vitengenezwe hapa hapa Tanzania, kwa sababu kwa tafiti zangu ndogo ambazo mimi nimefanya Tanzania sijawahi kuona kitanda kitengenezwa Tanzania hii. Nachokifahamu kwamba vinaagizwa kutoka nje, ila kama data tukatengeneza product wenyewe hapa hapa Tanzania, naamini Afrika tutaikomboa kwa kuagiza vitu kutoka Ulaya au kutoka sehemu nyingine. Ni fahari, unatoka hapa unaenda Kenya, unatoka hapo unaenda Dubai, unakutana na pale kuna made in Tanzania, sababu pale nimechora nimeweka na stamp kabisa ya made in Tanzania. Ndio
Na umekiita jina gani kitanda ulichokitengeneza?
kile kitanda mimi nimekiita jina la Nongwa za Gereji. Nongwa kwa kule kwetu sisi Iringa, Pawaga huko Itunundu, Nongwa ni kama kesi. Lakini hiyo kesi ina mambo mengi sana, kwamba kuna kesi zingine za gereji ambazo sisi tunakutana nazo huku za kutengeneza kitu Unafanya hivi. Kwa hiyo mimi nimechukulia ile neno la nongo lina tafsiri kubwa, lakini nimechukulia kwamba nongo ni kesi ambazo zinatumika gereji kuunda vitu vingine tofauti tofauti kuliko ile kesi ya kwenda kwenye court huko na kufunga mtu.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.
Wafuatao ni waandishi wa habari wa ITV waliopo ndani ya Tanzania, visiwa vya Unguja na Pemba.
Nikiripoti kutoka hapa Chake Chake Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.
Nikiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.
Kumbuka, taarifa zote zinazoruka ITV katika habari, habari za saa, jiji letu na hapa na pale hazilipiwi, ni bure.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.